Leo ni siku njema kabisa mbele za Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake, siku ya semina ya Alhamisi. Atukuzwe Mfalme. Naomba utulize ufahamu wako vizuri mbele za Mungu, usikilize kile ambacho Mungu amekusudia juu yako wewe. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Maana tunapokuja katika vipindi kama hivi, tunakuja kujifunza yale ambayo Mungu anataka tuyafanye sisi. Hatuji tu kupoteza muda mahali hapa. Tunakuja kufundishwa sheria ya Mungu ikae ndani yetu. Kama Mungu anataka nini kwetu? Hatutupi nauli zetu za bure kuja kanisani mahali hapa. Bali tunatupa na tunatoa nauli kuja kanisani mahali hapa kujifunza sheria ya Mungu. Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi ni nini anataka kwetu? Kwa hiyo unakuja hapa kupewa somo, kupewa elimu, elimu ya kimungu. Iweke makao ndani yako, pia ikuongoze wewe hiyo elimu. Pia ikusaidie katika maisha yako. Ni kama mwanafunzi hapo enda darasani anakwenda kutafuta elimu ya kibinadamu ikusudi baadaye imsaidie katika maisha yake ya kibinadamu. Na wewe unakuja mahali hapa kanisani kupata elimu ya kimungu ili elimu hiyo ikae ndani yako kusudi Mungu akusaidie kupitia elimu hiyo ambayo umeipokea. Aendelee Mfalme Zumaridi. Hatuji hapa kwa ajili ya kujifurahisha. Kama wewe unakuja kujifurahisha kwa kujifurahisha hapa, nikupe tu pole mwenzangu. Hatuji hapa kwa kujifurahisha kwa kujifurahisha tu, hapana. Tunakuja hapa kupata kutafuta msingi. Msingi wa kimungu kae ndani yetu sisi. Tunakuja hapa kupata kuijua kweli ya Mungu. Mungu anataka nini kwetu? Umeona? Mungu anataka tuweje sisi wanadamu chini ya jua kusudi akae karibu na sisi. Tuweje wanadamu chini ya jua ili kusudi akae ndani yetu sisi, atupe msaada. Atutenge na mabaya yaliyoko katika dunia hii. Umeona? Hawezi Mungu akatutenga na mabaya yaliyopo katika dunia hii kama sisi tueleweki katika roho zetu. Anatutenga Mungu na mabaya kama tuko serious na yeye. Kama tunaeleweka, kama tunakubali kuiachia dunia, yaani kuiachia mabaya yote, tabia zote za kidunia. Tukubali kuziachilia hizo, ndipo utakapomuona Mungu sasa akiwa karibu na wewe. Lakini kama bado tabia zile za kibinadamu za kidunia unazing'ang'ania, ina maana ni vigumu Mungu kukaa na wewe. Ni vigumu Mungu kukusogelea katika maisha yako. Ni vigumu kutendewa na Mungu jambo lolote ukiwa mbali na Mungu. Na kinachotufanya tukae mbali na Mungu ni tabia ambazo hazimpi Mungu utukufu. Tabia. Zile tabia tunazozifanya ambazo Mungu hazimpi utukufu, tabia hizo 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 ndio zinatutenga na Mungu. Kwa Mungu tunajikuta sisi tuko mbali na uso wa Mungu kwa sababu ya zile tabia ambazo Mungu hazimpi manukato. Umeona? Zile tabia zinakuwa zinampa manukato nani? Shetani, sio Mungu. Kwa Mungu Baba anakuwa mbali na sisi kwa sababu ya jinsi tulivyojiweka sisi wenyewe. Kumbe tukitaka Mungu atusogelee, awe karibu na sisi, ni kushika sheria, yani sheria ya Mungu. Ukiifuata na kuishika kwamba Mungu hataki hiki, hataki hiki, yani tabia zote za kidunia, yani zinazojulikana za kidunia, kwa ulevi, uzinzi, uongo, uasherati, tabia zote ambazo unajua hii huyu ni shetani, ukiziachilia zile ukawa katika hali ya utaua, hali ya hofu ya Mungu ndani yako, lazima Mungu atakuwa karibu na wewe. Tunafanya vipindi kama hivi vya semina vya kufundishana kwa ili kusudi tabia za kibinadamu ambazo Mungu hazimpi utukufu ziondoke katikati yetu. Umeona? Tabia ambazo tunazo sisi ambazo Mungu hazimpi utukufu tusipoziondoa, ina maana ni vigumu Mungu kuwa pamoja na sisi katika maisha yetu. Ili tuwe watoto wazuri mbele za Mungu, ili kusudi Mungu naye afurahie, atufurahie sisi, lazima tujitenge na tabia zote za kibinadamu, za kidunia. Umeona? Tabia ambazo najua kabisa huyu ni shetani. Tabia za kidunia zinajulikana. Kwa ukijitenga na zile tabia za kidunia, Mungu atachukua nafasi kubwa ya kuwa karibu na wewe. Atakuwa nafasi kubwa ya kusogelea kwa sababu umebadilika, umepokea wokovu wa kweli. Na wewe pia ule wokovu umekubadilisha tabia, mwenendo mpaka mfumo wa maisha. Umebadilisha mpaka mfumo wako wa maisha kwa sababu ya kweli ya Mungu.
Tunaipokea. Lakini kama hatubadiliki na mfumo wa maisha yetu wa kiroho tunauendesha vibaya, ni vigumu sana kupata ufalme. Ni vigumu sana kumuona Mungu amekuinua kwa kiasi cha juu. Ni vigumu sana. Hata kama una karama ndani yako ya ahadi itakufa tu. Hata maandiko yameandikwa. Hata kama ukiwa na kalamu, ukiwa na jicho la unabii, kama una upendo ni kazi bure. Umeona? Kama una upendo ni kazi nini? Ni kazi bure. Hata kama ungekuwa na unabii, kwa nani? Kama una upendo ni kazi bure. Kumbe tunatakiwa sisi kama sisi tulioijua kweli ya Mungu. Haya ni maajabu makubwa ambayo tumekutana nayo katika uso wa dunia. Ni maajabu kuokolewa katika imani kama hii ambayo inashangaza mpaka wanadamu duniani. Wewe uko ndani ya imani hiyo. Hiyo ni neema kubwa sana. Kumbe pia neema, Mungu anaweza akakupa neema. Pia neema ukaiangusha wewe mwenyewe. Ukaiangusha ikaharibika, ikaharibika mikononi mwako. Kwa sababu umeshindwa jinsi ya kuicontrol ile neema ambayo Mungu amekupa. Umeshindwa jinsi ya kuicontrol neema ambayo Mungu amekuwekea katika mikono yako. Umeona ile neema unakuta imeyayuka. Inayayuka katika mikono yako huku unaiona. Inaisha huku unaiona. Kati neema ambayo Mungu amekukirimia, ameileta kusudi kubadilisha, kupe haki yako. Hauwezi ukapewa haki yako na Mungu kama hujabadilishwa. Na unabadilishwa kupitia neno. Mafundisho yale yatoa ukiyapokea katika roho yanakubadilisha wewe tabia yako. Kwa tabia ya wizi, wizi unaisha. Kwa tabia ya uongo, uongo unaisha. Kwa tabia ya pombe, pombe inaisha. Kwa tabia ya uzinzi, uzinzi unaisha. Mafundisho unayopewa hapa yanakupa elimu ya kimungu. Elimu dunia inatoka ndani yako, tabia za kidunia. Mungu anakupandia elimu ya kimbingu kukusaidia katika maisha yako, ya kukusaidia wewe katika maisha yako hapa duniani, kisha katika ufalme. Hapa duniani bila kuwa na msaada wa Mungu ni kazi bure. Ni kazi bure bila msaada wa Mungu. Ndio maana wanadamu duniani wanakimbia kwa waganga wa kienyeji. Wanakimbia kimbia kwa waganga huku na huku, wanakimbia kimbia kwa waganga huku na huku. Kwa sababu gani? Hawana msaada. Na ndio maana wanakimbia kimbia leo Nyakato, leo Meko, leo Sumbawanga, leo Kigoma, Kesho yuko Malawi, yuko Mozambiki, yuko Msumbiji. Anatembea kwa sababu kutafuta madawa ili kusudi maisha yake ya kibinadamu yapendeze. Yuko lazi auwe. Umeona? Yuko lazi kabisa atoe kafara mtu kwa sababu ya maisha. Sio kwamba anapenda kutoa kafara mtu. Anatoa kafara kwa sababu ya kuishi maisha magumu. Mpaka anajikuta ameingia kwenye dhambi kubwa kama hiyo kwa sababu ya maisha. Kumbe Mungu Baba ambaye tumempokea sisi, tukifuata sheria zake, hata kafara hautaenda kutoa, utatoa. Ina maana kwa shetani utapakimbia. Kwenye nguvu za giza, kwa waganga hautaenda tena, wala wazo la kwenda kwa mganga ili utoe kafara haitakuwepo. Kwa sababu Mungu atakusimamia, atakusaidia, maana amekuokoa kwa mkono wake mtakatifu na atakusimamia. Atakusimamia na pia atakusaidia katika maisha yako. Lakini sasa kama wewe uko na njia mbili, Mungu Baba ni vigumu kukusaidia wewe. Kwa sababu una njia mbili katika ufahamu wako. Haujawa na msimamo na msingi mbele za Mungu. Hauabudu katika roho. Kuabudu katika roho ni kuiachilia dunia, ni kuachilia matukio yote ya kidunia ambayo Mungu hampendezi. Unaweka mkono kushoto, unachukua hatua. Mungu anatembea na mtu aliyechukua hatua ya kiroho. Sio hatua tu ya kimwili kwamba sasa nimeokoka na mpenda Zumaridi, hapana. Hiyo tena ya kimwili kuongea mdomoni. Kuna hatua ya kiroho ya kuchukua kimatendo. Hatua ya matendo ya kiroho. Kwamba mimi sasa hivi niko tayari kwa lolote. Mimi niko tayari kabisa, sitamwacha Mungu. Roho yako inanena hayo. Umeona kitu kama hicho? Utamuona Mungu tu tena karibu sana na wewe. Lakini kama hujajitoa, unajua kujitoa ni kukubali yote. Ni kukubali. Maana kujitoa ni kukubali. Unakubali kwamba lolote linipate, Mungu siwezi kumwacha. Lolote linikute, Mungu siwezi kumwacha. Na kuanzia leo nimekubali kuachana na uongo. Kuanzia leo nimekubali kuachana na pombe. Kuanzia leo nimekubali kuachana na tabia za kidunia ambazo Mungu hazimpatii utukufu. Kuanzia leo nimekubali Na dunia na tabia za kidunia zote. Nimekubali kujivua kama jinsi nyoka anavyojivua gamba lake aliacha pale. Na wewe nimekubali kuvua gamba la uongo, nimekubali kuvua gamba la uzinzi, nimekubali kuvua gamba la kulewa pombe, nimekubali kuvua gamba la uasherati, la kutokupendana, nimekubali kuvua. Nimekubali kuzaliwa upya katika roho yangu ili nimuone Mungu akigusa maisha yangu, akigusa karama yangu, akigusa familia yangu, akigusa biashara yangu, akigusa ndoa yangu, akigusa elimu yangu, akigusa kila kitu. Umeona? Na yeye Mungu anakuangalia uamuzi wako. Ule uamuzi uliochukua wewe, Mungu anatembea na uamuzi wako uliouchukua. Mungu Baba hawezi akatembea na mwanadamu asiyekuwa na uamuzi ndani ya roho yake. Anatembea na uamuzi. Uamuzi wako kama uko vyema atatembea na wewe, lakini kama una uamuzi mbovu anakupigia X kwa sababu uamuzi wako mbovu. Mbona? Mungu anatembea na mtu ambaye ameamua. Ameamua. Wokovu sio kitu kidogo. Ukiamua kuokoka unatakiwa uamue kuacha vyote vya kidunia ambavyo Mungu havimpendezi. Kwamba nimeamua kumtumikia Mungu ndani ya Zumaridi. Basi usiamue kumtumikia Mungu tu, basi amua na kuacha uongo, amua na kuacha pombe, amua na kuacha uzinzi, amua na kuacha mambo ya kidunia, amua na kuacha vita na wenzako, amua kuacha ugomvi, amua kuacha masengenyo, amua kuacha vyote, usiamue kumtumikia Mungu tu. Amua na kuacha mambo ambayo yanamchukiza Mungu, maana hayo ndio yataziba sehemu ya huduma yako, yataziba vitu vikubwa ndani yako, yataziba unabii, kalama mbalimbali, yataziba yale. Umeona? Kwa ukiamua kumtumikia, usiamue kumtumikia tu. Unaweza kaamua nimeamua kumtumikia Mungu, lakini bado uzinzi unao, bado ulevi unao, bado tabia za kidunia unazo, bado wizi unao. Umeona? Bado unaiba, bado nini, bado mzinzi, bado muongo, mchonganishi, kulumbana, kutukanana, kuinukiana bado unayo. Sasa unamtumikia nini Mungu? Hayo yote ndiyo yanaziba karama yako, yanaziba uaminifu wako mbele za Mungu. Yanaziba kabisa uaminifu. Mungu hawezi kuamini tena. Akikuangalia umejaa matukio. Unasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Umejaa matukio ya ajabu ajabu ya ajabu ajabu ambavyo Mungu hapendezi. Imani kama imani, mtu kishakombolewa, lazima yake upate mafundisho ya kutoka katika dunia, ya kutoka katika, maana hapo sema dunia, tabia za kidunia. Unatakiwa upate mafundisho ya kutolewa katika dunia. Pia unapewa mafundisho ya wokovu unakaa ndani yako. Utakatifu, hekima, maarifa, busara za kimungu zinaweka makao ndani yako. Huo ndio msaada katika maisha yako ya kitumishi, katika maisha yako ya kibinadamu. Ndio msaada basi. Umeona? Lakini kama hakuna hayo yote, ni vigumu kuona utukufu wa Mungu. Ni vigumu kuona wema wa Mungu ukitembea katikati yako. Sisi sote mahali hapa, Hii ni tumepata neema ya kweli. Tumekirimiwa na Mungu Baba neema, ametupa neema, ametukirimia mafuta. Ametukirimia ukombozi wa hali ya juu, tumekombolewa. Kwa kama tumekombolewa, tukombolewe mpaka tabia zetu. Kama tumekombolewa, tukombolewe mpaka hatua zetu zikombolewe. Tumekombolewa, tumejua kweli ya Mungu. Kombolewa mpaka hatua yako. Kombolewa mpaka tabia yako. Kombolewa mpaka kinywa chako. Kombolewa mpaka uongo ulionao. Kombolewa mpaka ulevi ulionao. Kombolewa mpaka uzinzi ulionao. Kombolewa kila kitu, ukombolewe mtakatifu. We mwana wa Mungu aliye hai. Hata jamii iliyokuwa kuzunguka mitaani wakikutazama wanaamini kweli amekombolewa, tabia yake ni tabia ya kimungu. Mambo aliyokuwa nayo mwanzo sio leo anayotufanyia. Vituko alivyokuwa tufanyia mitaani leo hafanyi. Kweli Zumaridi ana Mungu ndani yake kupitia mtumishi wake ambaye yuko mahali hapa. Umeona? Unakombolewa hatua zote. Unakombolewa kila kitu, unakombolewa. Sio nimekombolewa kwa damu ya thamani, hapana. Unakombolewa, unasema nimekombolewa wakati bado wewe ni muovu. Unasema nimekombolewa wakati bado wewe ni mzinzi. Unasema nimekombolewa wakati bado unakunywa pombe. Unasema nimekombolewa nini? Bado unachonganisha watu. Umekombolewa wakati wewe bado unachonganisha watu. Maugomvi hayaishi, umekombolewa nini? Kukombolewa ni kuchukua hatua ya kuacha mambo mabaya yasiyompendeza Mungu. Ndio maana ya wokovu. Nimeokoka, nimekombolewa. Nimekombolewa. Kama ulikuwa mchawi, nimekombolewa kutoka katika uchawi.
Ulikuwa mchawi unaua watu, nimekombolewa. Nimeacha uchawi, nimeacha uganga, nimekombolewa. Nimeacha matunguli ya uganga, nimekombolewa. Nimeacha uongo, nimekombolewa. Nimeacha uzinzi, nimekombolewa. Nimeacha tabia za kibinadamu zote za kidunia. Nimeacha kwenda disco maana nimeshajua kweli. Nimekombolewa. Nimeacha ulevi, nimekombolewa. Nimeacha kuchat na simu mpaka usiku wa manane kwa sababu nimekombolewa. Sasa umekombolewa lakini bado yale mabaya unayafanya. Unakuja kombolewa. Umekombolewaje sasa? Kwa kinywa tu, kwa mdomo. Kombolewa ni kuacha tabia za kidunia, tabia za kiuasherati. Hapo ndio kukombolewa. Nampenda Zumaridi, nimeokolewa. Zumaridi ni Mungu, Zumaridi ndio ni Mungu. Lakini Mungu ambaye yumo ndani ya Zumaridi bado hujamheshimu kwa tabia zako. Umeona? Kumbe wokovu ni kuacha matendo mabaya yasiyompendeza Mungu. Huo ndio wokovu. Wokovu ni kubadilika. Unabadilika tabia uliyokuwa nayo ya kusumbua watu, ya wizi na ujambazi na utapeli, kutapeli watu kupitia kinywa chako. Unaacha yote hayo, huo ndio wokovu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Sio wokovu unapata unasema kama mimi nimeokoka. Nina wokovu ndani yangu. Lakini ndani yako una maneno machafu mengi mno. Roho yako inanena vitu vingi vichafu huku, inatabiri, inaongea mambo huku mabaya yasiyompendeza Mungu. Roho, na Mungu anaangalia roho. Hata leo ukianguka, hiyo roho inayonena mabaya inakwenda kuhukumiwa. Mwili hauhukumiwi, roho ndio inahukumiwa. Mwili unaoza mpaka unaisha, bakia udongo. Mwili unaisha huu, tuliouvaa huu. Unaisha mpaka unakuwa udongo, unaoza mpaka unafikia hatua unakuwa udongo kabisa, udongo mwili. Lakini roho yako haiozi. Roho yako inaishi milele, na mabaya yanakaa ndani ya roho yako. Na roho ndio inayohukumiwa, inayokula adhabu ya milele. Ni roho, sio mwili. Kwa hiyo unaweza kujifanya mtakatifu wa kimwili, lakini ndani ya roho yako una vita za ajabu na wenzako. Umeona? Lakini katika mwili yao unajifanya mtakatifu, unajifanya mpole, lakini ndani ya roho una vita vya hatari. Una vita na watu, unawanunia, unawatukana ndani ya roho zako, unawasengenya, unawasema hasa ndani ya roho. Wakati Mungu ni roho, na roho ndio Mungu anayetazama. Anaangalia Mungu utakatifu wa roho, sio wa moyo. Umeona? Kwa hiyo wana wa mfalme Zumaridi tunatakiwa tuokolewe. Bado wokovu tulikuwa hatujapata. Tulikuwa tumeokoka kibinadamu, nimeokoka, nampenda Zumaridi, bado. Bado hujaokoka kwa matendo. Umeona? Tunatakiwa tuokolewe wote, hata dunia nzima kwa ujumla. Ule wokovu, naongea mpaka kwenye YouTube leo. Wokovu sio kutamka kwamba nimeokolewa. Wote na dunia nzima kwa ujumla. Wokovu ni kuacha matabia machafu yote. Huo ndio wokovu. Wokovu ni kubadilika. Sio nimeokoka bado wewe ni mchawi. Nimeokoka naingia kanisani usiku na kuwaloga watu. Hapo asubuhi Bwana Yesu asifiwe, na hapo watu Bwana Yesu asifiwe. Hapo nadai kama nimeokoka. Usiku unaenda kuloga. Asubuhi unaambia watu Bwana Yesu asifiwe. Wakati usiku unaenda kuloga. Unasema kama wewe nimeokoka, nampenda Yesu, nampenda Zumaridi, nampenda nani? Hamna. Wokovu ni tabia kuziacha mbaya za kibinadamu. Wokovu ni kuacha ulevi. Ulikuwa mlevi, ukiacha ulevi utajua umeokolewa. Ulikuwa muongo chiliku, unaongea mdomo mpaka kama kasuku. Unaacha kuna badilika mpaka kinywa chako kinabadilika, hapo umeokolewa. Ulikuwa mzinzi wa kila mwanaume, unabadilisha kama nguo. Wanawake unabadilisha kama nguo. Ukitolewa katika hiyo sehemu, hapo unasema kweli nimeokolewa. Maana nilikuwa mzinzi wa kupindukia, leo uzinzi wala siutamani. Nilikuwa nakunywa pombe za kupindukia, leo hata pombe sizitamani. Nilikuwa muongo kuchonganisha watu, leo nimekuwa mtu mzima, uongo sinao. Huo ndio uokovu. Wokovu ni kuacha matabia yote ya kibinadamu ya kishetani, tabia za kishetani ambazo Mungu azimpi utukufu, tabia za kidunia. Unapoziacha zile, hapo ndio umeokoka. Hatuambia mtu nimeokoka nampenda Zumaridi, hapo sawa. Kwa sababu amekuona kabisa tabia zako, njia zako, umeenda sambamba na Mungu. Kwamba nimeokoka, lakini unapata mimba, unaenda kutoa kisirisiri mimba. Unaendelea kusalimia watu, Bwana Yesu asifiwe, wakati jana ulikuwa hospitali umeenda kufyatua mimba. Sasa ni wokovu gani huo?
Mabaya yote. Wokovu ni kutema sumu zote mbaya. Wokovu ni kuacha mambo machafu yasiyompendeza Mungu. Sio leo nimeokolewa, kesho una mimba. Hiyo mimba hata mwanaume haeleweki wala hajulikani. Ukiuliza baba wa mtoto yuko tu wapi wapi, wakati unasema nimeokolewa. Na hiyo mimba inatokana na nini? Baada ya hiyo mimba tena unaenda unaitoa tena. Nenda hospitali unaenda kunyonyoa mimba unatoa. Sasa huo ni wokovu kweli jamani? Wokovu ni kutulia mbele za Mungu. Wokovu ni kuacha tabia za kibinadamu. Wokovu ni kujinyima kile cha kidunia. Unajinyima kabisa kile jambo lolote la kidunia. Unajinyima, unajikausha kama hauoni. Huo ndio wokovu wa kumwona Mungu. Lazima tubadilike watumishi wa Mungu. Lazima tubadilike. Na kama hujabadilika wewe hujaokolewa bado, wewe bado ni dunia, bora tuke duniani tujulikane. Yaani bora utoke kanisani ujulikane moja wewe ni wa mtaani. Unaona, kama hutaki kubadilika na mafundisho unayopewa hapa, unapewa mafundisho makubwa mno ya kiasi cha juu ya kufanya kwamba wewe ya kukusogeza karibu na Mungu. Lakini kama hutaki kubadilika, ni bora urudi mitaani ujulikane moja kama wewe bado unaipenda dunia. Ujulikane moja bado wewe ni wa duniani, maana unakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Yule mfalme amesema hivi. Wokovu ni kuacha mambo mabaya yasiyompendeza Mungu. Wokovu ni kujisimamia. Unajisimamia, umeijua kweli ya Mungu, bado unatangatanga eti ndugu zangu wananiambia hivi, sina nani na nani, ndugu zako wana mbingu wewe kupeleka wewe. Ndugu zako wana mbingu. Atasaidia tu kuweka kufukia kwenye kaburi. Basi atachukua nani koleo anasaidia kufukia. Anachukua mchanga uende kwa amani. Hana uwezo wote kusema kama ataenda kutetea katika ufalme. Hana uwezo kusema kama utapanda mbinguni ufike akutetee kisha huku duniani. Kama mbinguni unaingia peke yako, basi wewe mwenyewe peke yako na mawazo yako mwenyewe. Ya mwenyewe uamuzi uwe nao wewe kama wewe. Maana mbinguni unaenda peke yako. Kuhukumiwa unaenda peke yako. Mbinguni unaenda peke yako. Na kuhukumiwa unaenda peke yako. Kwa hiyo lazima kama unakwenda mbinguni peke yako na hukumu na ilama peke yako na uamuzi unao peke yako wewe kama wewe, sio uanze kuambiwa na mtu. Uamuzi unao wewe kama wewe unaenda mbinguni peke yako na uamuzi unao wewe mwenyewe peke yako. Sio mpaka unaanza kusikiza uamuzi kwa mtu wakati mbingu utaingia peke yako. Jehanamu utakwenda kuhukumiwa ukiwa peke yako kwenye lango la jehanamu na unasukuma ukiwa peke yako. Alafu wewe unatafuta ushauri wa mtu wakati wewe hauendi na mtu katika ufalme. Katika ufalme unakwenda wewe peke yako, sio hauendi na uamuzi wa mtu. Wala mtu hawezi kusindikiza mpaka pale langoni, alafu afike akuombee msamaha kwamba huyu sasa msamehe, ndoa yake ilikuwa haina amani, kwa hali yetu kuabudu kwa ajili ya ndoa, naomba muingize mbinguni. Hayupo mtu wa kwenda na wewe kwenye lango. Kwenye lango la kuhukumiwa utakwenda peke yako. Kwenye mahakama ya Mungu ya kuhojiwa utahojiwa peke yako. Kwa hiyo waamuzi duniani unapaswa uamue peke yako. Ndivyo ilivyo. Waamuzi wanapaswa uwe na uamuzi wako wewe kama wewe. Bwana unahukumiwa wewe kama wewe. Unapelekwa motoni wewe kama wewe. Unaenda kutokota kwenye tanuru la moto la milele wewe kama wewe. Kwa hiyo uamuzi duniani unatakiwa utoe wewe kama wewe, usisikilize la mtu. Iwe la mume, iwe la njomba, la shangazi, hapana. Uamuzi wa wokovu ni wewe kama wewe. Hata serikali inaongea kabisa, mtoto akifikisha miaka 18 anachagua kwa kuabudu, huwezi kumpangia. Hata serikali inasema kabisa. Hata serikali kwa habari ya kuhuru wa kuabudu wanaijua hilo. Wanalijua. Mtoto akifikisha miaka 18 hawezi kumpangia pa kuabudu. Anaabudu popote. Maana tayari ameshajitambua, ameshapambanua hapa pana kweli, hapa pana kweli. Ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ana uhuru wa kuabudu anapotaka yeye. Umeona? Serikali yenyewe inasema hivyo. Sasa afu wewe unasema wewe unaanza kuangalia si mume, si watoto, si na ndugu watanitenga. Ndugu atakutenga. Kwani akikutenga kuna kasoro, kuna shida gani? Kwani akikutenga ipo siku atakurudia tu. Ndugu atakurudia tu ipo siku. Utatengwa na jamaa, na marafiki, ndugu unaangalia kutengwa na ndugu kwa habari ya wokovu. Wokovu Ukipokea wa kweli, kubali kutengwa. Ukipokea Mungu wa kweli, kubali kunyanyasika. Lazima yote utapata, yote. Yote. Huwezi kuyakwepa hayo. Hata Yesu hakuyakwepa, yalimkuta. Kwa sababu alikuwa na kweli ya Mungu ndani yake. Hata Yusufu yalimkuta, ndugu alimtenga kumtelekeza. Kwa sababu alikuwa na kweli pekee katika familia. Yeye peke yake Yusufu alikuwa na kweli ya Mungu. Kwa hiyo wandugu walimtenga, tena wakaenda kumuuza utumwani, walimfukuza toka. Kwa sababu ya kweli iliyokuwa imekaa ndani yake. Umeona? Sasa wewe mwenzangu na mimi, kwamba sasa ndugu atanitelekeza, nitaacha kupata matumizi, unamtegemea Mungu. Mungu anaweza kaamua na matumizi usipewe na ndugu akafunga. Akaloki. Na wale ulikuwa unategemea ukamwacha Mungu. Ulikuwa unategemea kama labda nikikaa kwa Zumaridi ataniacha. Ukawalalia, Mungu anafunga. Yule mfalme Zumaridi. Amen. Kwa hiyo wokovu, mtu ukichagua kama nimeamua, amua peke yako. Serikali yako ipo katika kichwa chako mwenyewe. Serikali ya mtu anayo yeye mwenyewe. Unaamua wewe mwenyewe kama nimeamua mimi kama mimi. Hakuna cha kuangalia sijui nitatelekezwa na mwanaume. Ukiipata imani ya Mungu wa kweli, hauwezi kukwepa mambo magumu. Lazima utayapitia magumu kwa sababu umepata imani ya kweli. Na imani ya kweli lazima yake kuna mapito magumu, lazima uyafikie. Hauwezi kuenda mteremko kama imani ambazo sio za Mungu. Imani ya Mungu sio mteremko. Walioimba kwa Yesu tambalale ni waongo. Waongo. Yesu mwenyewe alipata mishe mpaka alilia. Sema tu kwa Yesu tambalale, mbona Yesu mwenyewe mpaka alilia? Misukosuko iliyompata mpaka alitoa machozi. Mpaka alimwambia Mungu, naomba niue tu nichukue nipeleke mbinguni. Haya mambo yamekuwa magumu hapa duniani. Mbona alilia? Kwa sababu mapito aliyokuwa nayo ni magumu. Kwa sababu alikuwa amebeba kweli ndani yake. Ile kweli panakuwa na upinzani. Shetani hataki kweli tutambee duniani, anaweka vipingamizi. Umeona? Anaweka vipingamizi kweli ya Mungu isiende duniani. Lakini Mungu Baba ndani ya Yesu alikomaa. Mpaka akafaulu. Na hata leo ndivyo ilivyo. Unapoipokea kweli, shetani hataki wewe kweli uipokee. Hataki uwe mtumishi mkubwa hapa duniani. Hataki uje utende maajabu, utamwaibisha. Utamweka wazi machoni pa wanadamu. Anapanga vita na wewe ndani ya wanadamu. Anainua vita iwe ni kwa mume wako, yeye ndiye anainua vita ndani ya mume wako. Iwe ni kwa ndugu, anainua vita shetani kwa ndugu yako. Anakaa tena shetani anakaa sehemu ambayo ni nyeti, ambayo unaitegemea kimatumizi. Ndipo anakaa pale kwa kukubana wewe. Kwa na wewe ukiwa ukilegea tu unamezwa. Shetani anakumeza, anachekelea, nimemmeza, nimemweza, hawezi kutumika tena. Ukiamua kuokoka, amua kabisa katika roho na kweli. Ukiamua kumrudia Mungu, kubali vita vitakavyokuja mbele yako, kubaliana navyo, maana hauwezi kuvikwepa, maana umejua kweli ya Mungu. Huwezi kukwepa. Hata Ayubu alipatwa na misukosuko ya ajabu, na ni shetani mwenyewe ndiye alienda kumwomba Ayubu mbele za Mungu. Naomba nimjaribu huyu tuone kama atakuacha Mungu. Shetani alimuomba Mungu, na muomba Ayubu nimjaribu, nimguse, tuone kama hajakuacha. Mungu akamwambia chukua, najua ni jemedari wangu hawezi kuniacha mimi Mungu. Kamguse, akampelekea mambo makubwa Ayubu. Shetani akamweka katika misukosuko ya hali ya juu. Shetani, Mungu alikuwa amekaa pembeni anaangalia. Sio kama Mungu alishindwa kumsaidia Ayubu, lakini Mungu aliutazama ujasiri wa Ayubu, na Mungu alijua Ayubu hawezi kuniacha. Shetani gusa, Mungu akaa pembeni. Ayubu mpaka aliyumba, lakini alikuwa na msimamo mkubwa. Alikuwa na msimamo. Aliyumba vya kutosha, lakini alikuwa kwa mbele za Mungu Alikuwa na amejenga msingi. Watu walimtukana kufuru. Simkufuru tu Mungu wako ufe. Mbona amekutelekeza amekuacha? Hebu angalia. Kanisa limeyumba, limeisha, mali zimeisha, umekuwa masikini. Simkufuru Mungu wako ufe. Kwa nini amkufuru amekuachanize kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu? Kwa nini Mungu amekuachia umefikia hali hii ulionayo? Watu waliokuwa nao wote wamekukimbia. Mali zako zote zimeisha. Matatizo ndio hayaishi, si bora mkufuru Mungu ufe. Akasema siwezi kumkufuru Mungu. Siwezi nikamkufuru Mungu na nitaendelea kukaza buti, siwezi. Aliendelea. Aliendelea na mwisho wa Ayubu ulikuwa mzuri kuliko mara kwanza. Alibarikiwa zaidi ya mali alizokuwa nazo mwanzo. Aliinuliwa zaidi ya mwanzo. Alibarikiwa, aliishi maisha ya kifahari zaidi ya mwanzo kwa sababu ya ujasiri aliyokuwa ameusimamisha mbele za Mungu. Hakutikisika, hakubebwa na shetani kwa chochote. Shetani hakuweza kumbeba kwa lolote, japokuwa aliishiwa mpaka maisha, aliishiwa mpaka watoto, aliishiwa mpaka watoto wa kiroho walikufa kufa wote, wakamwacha. Wakamwacha kabisa, wakamtekeza akabaki mwenyewe. Lakini bado hakuweza kumdhihaki Mungu. Lakini bado hakuweza kumtukana Mungu. Watu walienda kumtembelea na kuanza kumpatia sumu amkufuru Mungu kusudi afe. Akasema siwezi nikamkufuru Mungu hata siku moja, maana naamini huyu ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alisimamia imani yake, hakuweza kuidondosha. Katika mapito magumu alisimamia imani yake. Katika majaribu makubwa na mazito alisimamia imani yake. Katika mapito makubwa ya ajabu ya kutikisa alisimamia imani yake. Hakuweza kuteleza wala kuanguka. Hakuweza kumwacha Mungu kwa sababu ya mateso aliyoyapitia Ayubu, bali alisimamia imani yake na mateso yake makubwa na mazito aliyapata, lakini bado alikuwa na msimamo mbele za Mungu. Alikuwa na msimamo mbele za Mungu. Alisimama, akasimama, akatwanga, akasonga mbele. Mapito yote yaliisha. Mungu akatengeneza mlango, Ayubu akapita. Ayubu akainuliwa akawa maarufu. Ayubu akatenda makubwa. Ayubu akajulikana. Ayubu akazaa watoto wengine wakubwa wazuri, tena wazuri zaidi ya aliokuwa nao. Akazaa watu wa kiroho wengine, wakaokolewa watu wengine, wakaijua kweli ya Mungu ndani ya Ayubu. Umeona? Sasa wewe kidogo ukitikiswa na mwanaume ameshayuka. Umetikiswa na ukoo na ndugu umeshayuka. Umetikiswa na mtu anakupatia matumizi umeyayuka. Mbingu sio ya hivyo. Na imeandikwa kabisa mbingu sio lele mama. Hauwezi kaingia, wanaoingia mbinguni ni wenye nguvu. Imeandikwa wenye nguvu, sio nguvu za mabondia. Wenye nguvu za kiroho wanaopambana makubwa, hao ndio wanaingia katika ufalme wa Mungu. Hao ndio wanaorithi ufalme, wanaopambana mambo makubwa mazito, wanapasua miamba na majabali, wanasonga mbele, wanapasua miamba na majabali, wanasonga mbele. Hao ndio wanaitwa wana nguvu za kiroho, na Mungu ni halali yao wampate. Halali yao wampate. Sio mwenzangu na mimi ukiguswa kidogo unajikunja. Ukionywa kwa ukali, kwa ukali, ukaonywa kwa ukali, na ufurahi umerudiwa, unajikunja, nimeaibishwa. Niaibishwa kati Mungu anakurudia. Mungu anakutetea, anakutolea makando kando ndio msiba Mungu ashingie ndani yako. Alafu unasema kama ni maoneo. Lazima tutambue tumebeba imani ya kweli. Tumebeba ufalme. Tumeubeba ufalme wa Mungu. Tumeubeba, tunatembea nao ufalme wa Mungu. Tumeubeba umo ndani ya roho zetu. Lazima ule ufalme shetani auchungulie, alete beef na beef kusudi ufalme huo utoke ndani yako. Lazima ujipiganie. Umebeba kitu cha ajabu ndani yako unatembea nacho. Umebeba ufalme. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mwanadamu, na ufalme wa shetani unakaa ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akikuinukia, akakudharau, akakudhalilisha, akakona chokola, akakona ufalme, ujue huyo ameubeba ufalme wa giza humo ndani yako na muendesha bila kujua yeye.
Ameubeba, anatembea nao, unamwendesha bila yeye kujua. Kwa na wewe usipokuwa makini unaweza ukamezwa na ufalme wa giza ndani ya mwanadamu. Ukaona kwamba labda kweli anaongea kweli huyu, kumbe unatoka katika uwepo wa Mungu, unatoka katika njia sahihi salama, unaenda katika njia ambayo sio salama. Kila mmoja ajitambue. Mitume wa Yesu Kristo waliofaulu walikuwa ni 11, lakini mitume imeandikwa walikuwa 71, 72. Walikuwa 72 mitume. Walikufa kiroho wakabaki 12. Na mmoja naye tena akakatika ambao ni Yuda, wakabaki 11. 11 ndio waliomwona Mungu. 11 ndio waliofaulu. 11 ndio walioinua vilema. 11 ndio waliotenda makubwa kwa sababu ya uvumilivu waliokuwa nao. Wale wengine walishindwa kuvumilia. Uvumilivu wa kubeba ufalme ndani yao uliwashinda. Wale waliovumilia walishinda, wakafikia hatua ya kuinua vilema, wakafikia hatua ya vipofu kuwatoa, kuwafungua, wakafikia hatua ya kuinua wafu. Waliovumilia majaribu yote, mikiki mikiki yote, misukosuko yote, majabali yote, wale ndio waliopewa vitu vikubwa na Mungu, wakatenda mambo makubwa ya ajabu katika maisha yao. Sasa wewe utatenda mambo makubwa katika maisha yako kwa kipi? Ukipata jaribu unanungunika. Ukipata pito hili hapa utaongea maneno mengi mpaka unatoka kwenye mtandao, mpaka wewe mwenyewe unajiona uko uchi kwenye usingizi. Unajiona unatembea peku, unajiona madaso kwa sababu ya manunguniko. Ufikie tu hatua ya kuinua kilema. Unainua kilema kwa majaribu gani ambayo umepitia wewe? Kwa mapito gani ambayo umepitia mpaka kufikia hatua kuinua kilema, kuinua mfu? Utamuinuaje mfu kama hujapigana? Utamuinuaje kilema akatembea kama hujapitisha katika mapito makubwa na Mungu akakupima, akakupima, akakuhakikisha, kisha ndio akakupa uwezo mkubwa ndani yako? Mungu hawezi kaweka uwezo mkubwa ndani ya mtu kama hajampitisha. Lazima kwanza upitie mapito, ni lazima. Wewe ukapewa jambo, kitu cha thamani ndani yako cha kutenda mpaka dunia ikashangaa, kama haujapitishwa, lazima kwanza wanadamu duniani watauliza historia yako mpaka kufikia hatua kuinua kilema. Watauliza historia yako, umetokea wapi, umeanzaanzaje, umepitia majaribu gani, mpaka unafikia hatua Mungu anakupa uwezo kuinua kilema, mpaka unafikia hatua Mungu anakupa uwezo kuinua mfu. Umepitia wapi? Mapito gani ambayo umeyapitia mpaka kufikia hatua hii leo? Utasimulia nini? Kama jambo inakuja mbele yako, unaanza kulalamika. Yanakuja tena majaribu madogo mno. Madogo, lakini wewe unaona ni makubwa mno, yamekuilemea. Hauwezi kufikia hatua ya kuinua kilema. Hauwezi kufikia hatua, yani hatua hata kufahamika hapa duniani. Hauwezi kufikia katika hatua hiyo. Hauwezi. Mpaka ukubali. Kukubali ndani yako. Nimekubali lolote linipate, nimekubali. Majaribu yoyote yanikute na sitamwacha Mungu. Nimekubali. Nilale nje, mwanaume niambie toka lale nje, nimekubali. Nilale chooni, nimekubali. Ndugu wanitenge, nimekubali. Wokovu wangu siuachi. Nitazidi kutembea nao mpaka Mungu atakaponiosha. Anataniosha. Mabaya yote ambayo yamebebeshwa na wanadamu, Mungu atakuja kuyatoa kwa wakati wake. Na akiyatoa, wale wote waliokuinukia wanabaki kushuka chini kwako. Lazima ukubali, lazima ukubali kwanza ndipo unainuliwa. Lazima mikiki mikiki uwe nayo. Lazima upate vishindo, vishindo katika wokovu wetu. Lazima huu ni imani ya Mungu wa kweli. Lazima vishindo vitoke. Mimi siwezi kudanganya, majaribu hakuna, nitakudanganya. Nitakudanganya. Majaribu ni mtaji wako wewe. Ni mtaji wa kufikisha mbinguni. Ni mtaji wa kuokoa karama yako. Ni mtaji. Kikubwa tu usisubutu kuinua kinywa na kumtukana Mungu. Usisubutu kusema Mungu ameniacha. Mungu hawezi kumwacha mtu aliyemuumba.
Mungu hawezi kumwacha mtu aliyemtengeneza kwa mkono wake na amemkimbilia yeye akaacha dunia. Atamwachaje mtu aliyeacha dunia akamkimbilia Mungu? Lazima tu upite. Lazima upitishwe, lazima ujaribiwe. Usipokuwa na msimamo ndio unakwenda na maji vizuri. Unaenda na maji, shetani anakumeza kwa sababu ulikuwa hauna msimamo. Hata Yesu shetani alienda akamjaribu. Kwa hiyo Yesu naye asingesimama imara angemezwa. Aliambiwa kabisa, akaonyeshwa mafahari. Akaonyeshwa ukinitumikia mimi nitakupa fahari zote hizo, majumba, magorofa, nini na nini nini, magari nini. Akaambiwa tazama, akaona kabisa miliki. Akaziona miliki, shetani anamuonyesha Kristo. Ukikubali kunitumikia mimi, angalia miliki za kwako zote, akaziona shetani Yesu. Lakini akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Alionyeshwa magorofa, alionyeshwa vitu vya samani. Akaonyeshwa ukinikubali nitakupa vyote hivi, utavitawala wewe. Vitakuwa mikononi mwako wewe ukinikubali mimi unitumikie. Sasa leo wewe ujionyeshe magorofa, tunamwacha Zumaridi wewe. Leo wewe upewe hata milioni 10 tu unasepa. Unaambia chukua milioni 10 anza mtaji Zumaridi, usiende kwa Zumaridi. Unamwacha Mungu. Unakimbilia hela kwa sababu una uchumi na hela. Unaiteketeza roho yako kwa shilingi milioni 10. Unaambia chukua milioni 10 hapa uanze kwenda India. Lakini mimi sitaki uende kwa Zumaridi, kutengea milioni 10 hapa, anza kwenda India kufuata simu. Kwa Zumaridi nisikuone kabisa, nisikuone. Haya baba nashukuru. Utamwacha Mungu wa milioni 10. Unapanda ndege kwenda India, ndege inalipuka njiani, unaenda jehanamu. Unaenda na jehanamu moja kwa moja. Unaona? Kumbe Mungu ni kujitoa. Ukitaka kubeba ufalme lazima uwe na roho pana ya kubeba ufalme. Hata ungetengea milioni 50 ya hapa, hakuna kumwacha Mungu. Milioni 50 unaweza kupokea leo na usifike ukafa pale. Kwani Yuda alipokea pesa akazitupa? Yuda alipokea sarafu za pesa, Yesu auawe. Akapokea pesa mikononi mwake. Akapiga hatua ya kwanza, ya pili, akatupa zile pesa akazitupa, akarudi akaanza kulia. Lakini tayari dhambi ilikuwa ameshaibeba. Alitupa akakumbuka, akazitupa zile hela. Kwa kumbe wewe unaweza kutengea milioni 50 hapa. Tena milioni 50 nakupa nyingi hivi. Milioni 5 tu, moja tu. Wewe uliyekaa hata milioni labda unaweza kuja ishika. Unaambiwa milioni 1 hii hapa, naomba Zumaridi umwache uwe business ya biashara. Sitaki uende kwa Zumaridi, lazima nakunyima hata shilingi ndani, usikupe hata shilingi 100. Shilingi milioni 1 utaona kama milioni 8. Unamwacha Mungu kwa shilingi milioni 1, milioni 1 hata wiki haiishi inaisha. Na Mungu umemwacha. Hata kwa milioni 10 inaisha tayari ya miezi mingapi haiishi, maana na laana. Inakwisha na Mungu umeshamwacha. Roho yako unaiteketeza kuiangamiza. Samini sana roho kuliko chochote mwanadamu. Samini sana roho kuliko chochote, mali yoyote. Yoyote, mali yoyote, mali yoyote, cha kwanza roho. Roho ni mali zaidi ya chochote. Vyote hivi vinapita. Vyote, dunia inapita, ardhi hii inapita, majengo yanapita, milima inapita, mawe yanapita, miti inapita, yote haya yatateketezwa, ipo siku yataangamizwa yote. Dunia ilipotabaki utupu. Halafu wewe uliyeacha wokovu kwa ajili ya mwanaume, dunia inakuja kubaki utupu. Utakuwa upande gani wewe? Wewe uliacha wokovu kwa ajili ya ndugu, dunia inakuja kubaki utupu. Utakuwa upande gani wewe? Unaacha labda unashindwa kushika sheria za Mungu. Kisa mimi nitaishije? Maisha yangu mimi yote labda mpaka nitembee na mwanaume ndio niishi. Nitaishije sasa? Mimi siwezi. Siwezi kabisa, nitaishije? Unaendeleza ubaya, siku dunia ikiteketezwa, wewe utakuwa upande gani? Haya unayopewa mahali hapa ni ya milele. Ni mafundisho ya milele, ni baraka ya milele, ni furaha ya milele. Unapewa kitu cha milele, lakini unapewa sheria. Unapewa sheria, protocol za kimungu. Unatakiwa uzifuate sheria ya kimungu, uishike. Mungu sio lele mama kukutumia kwa kiwango cha juu. Mimi leo kufikia mpaka hatua natumia kiasi hiki nilicho nacho mimi, wakati bado sijafikia hata kiwango, lakini kiwango ambacho nimekifikia kilicho nacho Ni kiwango kikubwa sana. Nimejinyima mambo mengi sana ya kidunia, na ndio maana Mungu amenifikisha hatua hii nilionayo. Nimejinyima mambo mengi sana, nimejinyima, nimeyatupa yote tu ya kidunia, nimeyatupa, na ndio maana leo Mungu ananifikisha katika hatua ya kuteremsha kerubi ndani ya mtu na anateremka. Nafikia mpaka hatua ya kumsafisha mtu kiroho na anasafiri kiroho. Nafikia hatua ya kumpa mtu maono, anaona maono. Nafikia mpaka hatua ya kumpa mtu macho, anaona na Mungu, anamuona kabisa hivi. Nimejinyima mambo mengi sana, ndio maana Mungu amenifikisha hatua hii. Nimejitenga na dunia. Nimejitenga dunia, naona kama ni uchafu kwangu. Dunia naona kama ni naona kama vile ni uchafu. Nimejitenga na dunia, ndio maana nimefika hapa. Huwezi ukafika katika hatua kubwa kama haujajitoa mbele za Mungu. Hauwezi ukafikia hatua Mungu akakuinua na ukaonekana kwa wanadamu umeinuliwa na Mungu kama dunia bado unayo. Dunia lazima uiteme, uitoe yote, uisage. Uisage kabisa kama jiwe. Uisage isagike tiki tiki. Dunia ndani yako. Uisage tiki tiki, usitazame. Ugeuke kabisa, ugeuke, umgeukie Mungu. Ufahamu wako wote katika ufalme. Mawazo yako katika ufalme. Kutafakari kwako kote katika ufalme. Hapo ndipo utakapofaulu katika maisha yako. Lakini kama dunia bado unayo, hautafika popote. Zumaridi ameitema dunia, leo anatenda makubwa. Zumaridi ameitema dunia, leo maajabu yote ndani ya kifo cha Zumaridi. Wanashangaa hata watazamaji wa YouTube waone kama mama vipi, ndivyo ilivyo. Wanashangaa, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo, kuna maigizo hapa. Nimejitoa kwa roho yangu nyeupe. Kama ni uasherati, kama tabia zote za kidunia nimeweka pembeni. Nimeweka kushoto. Na ndio maana Baba amenisogelea. Baba ananipenda kwa pendo takatifu, kwa sababu dunia nimeweka kushoto. Dunia nimeweka kushoto, starehe zote nimeweka kushoto. Starehe zipo, lakini nimeziacha. Ni vigumu sana. Ni vigumu sana kuacha starehe za dunia. Ukifaulu lazima Mungu akupe big up. Au umefaulu, lazima Mungu akutendee makubwa, kwa sababu umefaulu kuitelekeza dunia. Umefaulu kuitelekeza dunia, lazima Mungu akutumie. Anakuona kweli wewe unafaa. Nikitazama dunia sioni mwingine kama wewe ambaye umeikana dunia. Sioni aliyeikana dunia kama wewe. Zumaridi umeikana dunia. Zumaridi umeiacha dunia. Zumaridi umeikimbia dunia, wala hutaki kugeuka duniani. Lazima nikutumie mimi Mungu nipendavyo. Lazima nikuletee watu wasioonekana mahali hapo uje ufaidi katika dunia hii. Kwa sababu umeikana dunia, umeikimbia dunia, unaona chafu mbele yako, hauna nayo mpango. Lazima nikutumie jinsi nipendavyo. Lazima nikae ndani yako, lazima nitende makubwa, kwa sababu dunia umeiacha, wala hauna mambo ya kidunia, umekimbia dunia. Muda wote ninapokuangalia naona roho yako inabubujika utukufu wa Mungu. Muda wote ninapokuangalia kinywa chako kinaongea sifa za Mungu. Nikiangalia kinywa chako Mfalme Zumaridi kinanena sifa za Mungu. Nikiangalia hatua zako unapotembea, roho yako inanena na Mungu. Unapoenda kulala, roho yako inasema na Mungu usiku na mchana. Lazima Zumaridi nikuinue, nikutendee makubwa, nikuwezeshe, nitendee yaliyo mema, nikufute machozi, nikuinue, nikupandishe, kwa sababu umejitoa kwa roho moja. Umejitoa kwa roho nyeupe, umejitoa kwa roho moja, umeikana dunia, umeikimbia dunia. Ingali bado unaishi duniani, lakini umeishinda dunia. Bado unakaa ndani ya dunia, lakini dunia umeishinda. Tunasema watu wanaoshinda dunia huko mbinguni. Hata wewe una uwezo kuishinda dunia. Hata walioko mbinguni waliishinda dunia, na ndio maana leo wanasifu katika ufalme, maana waliishinda dunia. Lazima uishinde dunia ukiwa duniani. Huwezi kuishinda dunia ukiwa umeshaenda mbinguni. Unaishinda dunia ukiwa Hapa unaishinda dunia ukiwa bado na nguvu zako, ukiwa bado na kula unashiba, unaishinda dunia, unapambana na hali ya kidunia, unaishinda. Tena Mungu anakuinua ukiwa bado mdogo, bado uko mdogo na nguvu zote, anakuinua. Kisha angalie kama unaweza kustahimili kuishinda dunia. Anakuinua ukiwa bado mdogo mbichi, bado na tamaa za mwili unazo, kisha anakuinua hapo hapo, anakuinua hapo hapo, kisha angalie kama una uwezo wa kuishinda dunia. Bado mwili wako unachemka, hakuinui ukiwa umeshazeeka, anakuinua bado mwili unachemka, unatembea, damu inatembea, bado damu inatembea. Anakuinua ukiwa bado damu inatembea, bado hamu unaisikia, anakuinua. Kisha naangalia sasa kama unaweza kupambana na hiyo hali na kuishinda dunia. Lakini Justin Wamsi, ukiamua katika roho unaishinda dunia vizuri sana, unaishinda tena vizuri sana, na Mungu anakupa thawabu ukiwa duniani. Mungu anakupa thawabu ukiwa bado uko chini ya jua. Unapewa thawabu kwa sababu umeweza kuipigania kuishinda dunia, ingali bado uko binti mdogo, bado kijana mdogo, ukashindana na hali ya dunia, ukapigana nayo na ukaishinda. Ukiwa duniani, dunia umeishinda. Ukiwa duniani unatembea, unakula, unaishi, ukaishinda dunia, ndipo Mungu atakupa thawabu. Sio kushinda dunia umeshaingia mbinguni, hakuna. Dunia unaishinda ukiwa duniani. Tabia zote za kidunia unazishindia ukiwa ndani ya dunia. Unazishinda, unaishi kitakatifu, kitaua. Ukiwa bado katika dunia, hapo umeshinda. Hapo lazima Mungu akutendee makubwa. Lazima Mungu aunyoshe mkono wake kwako. Lazima Mungu akutumie jinsi apendavyo. Lazima wema wa Mungu utakuwa juu yako tu. Lazima kinywa chako kitatakasika. Utatamka jambo Mungu atatimiza, kwa sababu umeshinda dunia ukiwa duniani. Hey, lazima kuishinda dunia ukiwa chini ya jua, ndio utamuona Mungu. Ukisema mimi ni mwanadamu siwezi, na kweli huwezi. Umejitangulizia mimi ni mwanadamu, na kweli huwezi. Siwezi kwa kweli, mimi siwezi, itakuwaje? Mimi bado binti mdogo. Mimi nimekombolewa na miaka 23 kuelekea 24. Lakini ilikuwa bado mbichi, hata umekuwa ushakuwa mkubwa. Lakini nilishinda dunia nikiwa bado mdogo. Mpaka leo naendeleza kuishinda dunia. Mpaka leo naendelea kuishinda dunia. Yesu alianza kazi na miaka 12. Yesu hakuwahi kuoa mpaka amaliza kazi. Hakuna sehemu iliyoandikwa Yesu ameoa na na watoto. Soma maandiko yote. Hautakuta kama Yesu alifunga ndoa akaoa akazaa na watoto na ameinuliwa kana miaka 12. Alishinda dunia. Kainuliwa akiwa na miaka 12. Mimi nimeinuliwa miaka 23. Nikaujua wokovu. Yeye ameujua wokovu akiwa na miaka 12. 12. Palikuwa na watu kama nyinyi walikuwa wanaoana na uzinzi ulikuwepo. Lakini alishinda dunia, hakuwahi kuoa wala kuzaa. Yesu Kristo wa Nazareti aliyekuwa hai, sasa hivi alishakufa. Ameinuliwa na miaka 12, hakuwahi kuoa, hakuwahi kuwa na mke, hakuwahi kuwa na mtoto. Wewe si msomaji wa maandiko mazuri, ushasoma hiyo wewe si msomaji mzuri? Ulishakuta sehemu kuna Yesu alioa akazaa? Sasa tafuta, hautapata. Yesu hakuoa wala Yesu hakuzaa. Alitembea mwenyewe mpaka kalimaliza jahazi akaenda katika ufalme. Aliishinda dunia. Ye Paulo mtume baada ya kuijua kweli hakulala. Baada ya kuitambua kweli aliwazidi mpaka na Petro, aliwazidi. Ujasiri aliotembea nao mpaka watu walikuwa na washauri. Anawasema mimi ndio naongea, sio Mungu. Natoa ushauri kama mimi Paulo mtume, ni heri ukae bila mke au mume. Alikuwa na washauri.
Watumishi. Enyewe Mfalme Zumaridi alitumika Paulo mtume akiwa mwenyewe. Aliona kama nikiweka ubavu karama yangu itaharibika. Aliona nikiweka tu ubavu hapa karama yangu inakufa. Akaanza kuwashauri watumishi wenzake. Na washauri kama mimi Paulo mtume, ni bora utumike ukiwa peke yako. Ukiongeza pea nyingine ya pili, lazima huduma yako itakufa. Lazima karama yako itateketea, itaangamia, itakufa. Haleluya, Mfalme Zumaridi. Apewe sifa. Sasa Paulo alitembeaje na alikuwa mkali? Alitembeaje na alikuwa kijana? Mbona alifaulu? Mbona alitembea katika utumishi bila mwanamke? Mbona tujasikia sehemu andika Paulo alizini? Mbona alitembea akatangaza wema wa Mungu akiwa kijana mdogo mpaka kamaliza akaenda paradiso? Alipungukiwa nini? Sasa hivi yuko mbinguni, alipungukiwa nini? Anasherehekea katika ufalme, alipungukiwa nini? Watoto. Alipungukiwa nini? Watoto. Sasa hivi katika ufalme wa Mungu na kizazi kiliisha kikapita. Anasherehekea katika ufalme wa Mungu kwa sababu aliishi kama mtakatifu. Akaona anatembea, ingali bado nimeuvaa mwili wa kibinadamu, lakini nitashindana nao. Ingali bado nimeuvaa mimi Kristo mwili wa kibinadamu, nitashindana nao na nitashinda kwa sababu nimezamiria. Alishindana nao na akashinda. Yesu hakuzaa, Yesu hakuwa na mtoto wala mke. Alitembea yeye kama yeye na mitume wake walioambatana katika ufalme. Alitembea yeye na mitume, hakuwa na mtoto, alidili kuwa yeye na Mungu. Paulo mtume naye pia hakuwa na mtoto, alitembea yeye kama yeye. Alipopokea wokovu aliona sitaki kuweka pea, sitaki hiki, nitumike. Hii ni kweli, nisije nikaichezea kweli hii ikateketea ikaangamia. Alitembea, alikuwa anatetea roho yake tu, na roho yake alipigania Paulo mtume. Baada ya kuijua kweli, alikuwa katika makanisa ya Kiyahudi kabla hajamjua Mungu wa kweli. Alikuwa chini ya Wayahudi, chini ya Masadukayo na Mafarisayo, Paulo mtume. Na imani ya Yesu Kristo aliipinga na kuiponda. Baada ya kusemeshwa na Mungu Baba, anatembea njiani barabarani, aliposemeshwa aligeuka mara moja akatetemeka. Akasema imani niliyoitukana na leo ndio kumbe ni imani ya kweli. Nitarudije? Nitaendaje kwa mitume niwaambie wakati nilikuwa nawatukana, kuwaponda na kuwasema vibaya? Ngoja kwanza nielekee Arabuni nikatulie ndani ya miaka mitatu, nikatulize akili yangu, kisha nirudi nijiunge na imani ya kweli. Akatoka akaenda mpaka Uarabuni baada ya kugundua ukweli wa Mungu ndani ya Yesu Kristo aliyokuwa anaupinga Paulo mtume. Alikuwa muuaji, alikuwa haui kimwili, alikuwa anawaua watu kiroho na kuwapandikizia sumu. Yesu ni shetani, sio Mungu. Baada ya Yesu kutembea na kukutana naye barabarani, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Nani Bwana? Ni mimi Mungu wako. Mbona waniuzi? Ndipo akageuka mara moja, akaambiwa wewe ni mtumishi wangu. Ndipo mara moja akatafakari, nifanyeje? Nimeshamtukana Yesu, nimeshatukana mitume, nimeshatoa sumu nyingi kwa wanadamu, watanielewaje leo nikienda kuingia katika imani ile niliyokuwa naitukana? Watanielewaje? Ngoja niende nisafiri kwanza, nielekee Arabuni kwanza nyumbani nikatulie. Ndipo akatoka sehemu alipokuwa akakimbilia nyumbani Uarabuni, akakaa ndani ya miezi mitatu anatafakari. Ndipo akarudi akafikia nyumbani kwa Kefa. Baada ya kurudi akamtafuta Kefa, akakaa pale kwa Kefa, akaanza kujifunza utumishi. Akiwa chini ya Yesu Kristo. Akajifunza utumishi mpaka akatambua kweli ya Mungu, akaielewa, ikakaa ndani yake, akaanza kutenda kazi. Mambo ya kidunia yote ya kuoa na kunini aliyavua, akayatupa. Mambo ya uzinzi aliyavua, akayatupa. Mambo ya uasherati ya kidunia aliyavua. Baada ya kuitambua kweli ya Mungu, Futa. Akaanza moja. Wanadamu akawa akimuona anamkimbia, akawa anawaambia mimi si yule Sauli niliyekuwa nawaua. Leo nimekombolewa, nimekuwa mtoto mzuri, sio yule niliyekuwa nawaua, msinikimbie. Sasa wewe mwenzangu bado unang'ang'ania mambo ya kidunia, wakati kina Sauli walikutana na Mungu wakabadilisha mpaka majina akawa Paulo mtume, wakaacha, wakaitangaza kweli, hawakudili na dunia. Dunia yote walicancel katika fahamu zao. Dunia yote walicancel, mambo ya kidunia waliyakansel, manunguniko, matabia machafu waliyakansel, wakadili na Mungu peke yake ndani ya roho zao, na walimuona Mungu ndani ya roho zao, kwa sababu waliyavua mambo ya kidunia, waliyavua matabia ya kidunia, waliyaondokea kabisa mambo ya kidunia, wakamuona Mungu akitembea nao. Paulo mtume alikuwa nambari 1. Wakati mitume Paulo alikuta mitume wapo kazini tayari wameshainuliwa, lakini baada ya kuijua kweli, Paulo aliwaka, akawaka ndani ya roho yake, akawazidi mpaka mitume, mpaka Petro aliyeachiwa kanisa juu ya mwamba. Petro alizidiwa na mtume Paulo. Mtume Paulo baada ya kuijua kweli ya Mungu alitembea na tangaza kweli bila kuogopa, bila kuogopa mwanadamu, jamaa wala rafiki. Alisimamia kweli, akatembea na kweli, akaachana na mambo ya kidunia yote. Ile kweli ya Mungu akatembea nayo kuwajuza wa Korinto, kuwajuza wa Filipi, kuwajuza nani, akaanza kuwajulisha habari za Mungu, anakaa nao anawajulisha, anakaa nao anawajulisha, anakaa nao anawajulisha, anawajulisha, akiwa katika hali ya utakatifu. Dunia ameivua kabisa, ameichoma dunia, kaichoma dunia. Lakini mwenzangu, umeng'ang'ania dunia hii. Kweli ya Mungu iko zaidi ya kipindi cha Kristo. Kweli uliyoipata leo wewe ni zaidi ya kipindi cha Yesu Kristo. Ni kweli ya ajabu, ina matendo makubwa zaidi ya Yesu. Ukiyachunguza matendo ya Zumaridi hayajaandikwa popote, hautayapata, hautayapata, hayajaandikwa tu. Mtu mwingine anasema sasa hivi hivi taoa lini? Yaani una mambo ya dunia una bado unaweka kwenye fahamu wako. Ala kama ya Mungu wangu naenda, nasikia niwe na mke niwe na mume, taoa lini, taolewa lini? Mbona miaka inazidi kwenda? Unasimamia kalama na kuolewa tu. Nitaolewa lini sasa? Miaka sasa hivi miaka 25. Nitaolewa lini? Ukishampokea Mungu, mambo mengine cancel. Kama ni mpango wa Mungu kuolewa au kuoa, yeye Mungu atakusimamishia mke, atakusimamishia mume. Kama ni mpango wa Mungu kwamba uolewe. Kama sio mpango Mungu alikuandikia utumike bila mke, utumike bila kuoa au bila kuolewa, utatumika hivyo hivyo mpaka unakufa unaenda mbinguni. Utatumika hivyo hivyo. Kama ni mpango wa Mungu akupe mume, atakupa. Kama Mungu alikuandikia utumike bila mume au mke, utatumika kama Paulo, utatumika kama Kristo. Sasa wale hata kama hawakuzaa walipungukiwa nini sasa? Hata kama hawakuoa walipungukiwa nini sasa? Mbona wako katika ufalme? Wale ambao waliooa na kuzaa na wale na kina Yesu ambao hawakuzaa, wote wako mbinguni. Tena wengine hawako mbinguni. Tena wengine wako motoni mpaka sasa. Mambo ya mwili hicho kile, hayo yote ni mwili. Yote hayo ni mwili. Ukikatika leo, dunia imekuwa imeshaisha hapo. Hautarudi duniani kuja kusalimia ndugu zako. Hautarudi duniani kuja kusalimia mtoto wangu nimemwacha nikasalimie. Hautarudi duniani kuja kumsalimia nimemwacha mtoto duniani nikasalimie. Hautarudi duniani. Ukitoka imetoka. Mitume, hata mitume wa Yesu, nani alikuwa alioa sasa? Hatujaona kama alikuwa na wanawake alikuja akawaacha ukaendeleza kazi ya Mungu. Waliwaacha wao wenyewe walimwambia Yesu, tunaacha vyote, tunaacha vyote, tutatupa nini? Tunaacha vyote, tunakufuata wewe Yesu, utatupa nini?
Yesu akasema nitawapa kumiliki duniani mpaka mara 100 duniani mpaka ufalme wa Mungu. Humo ukiangalia historia ya mitume huwezi kukuta mtume alioa. Ukiangalia historia ya mitume, matendo ya mitume, ndio kuna historia ya mitume mle. Matendo ya mitume hautakuta kama mtume alioa akazaa na watoto, hasa akapata mke, mke wake akapata mimba, hautakuta. Soma tu Matendo ya Mitume yote imalize, ianzie Matendo ya Mitume 1 mpaka mwisho, uone kama mitume walikuwa na wake na watoto.
Hey.
Walikuwa wamebezi kwenye jambo moja tu. Mungu angewajalia wangeoa. Lakini kama Mungu aliwaandikia kule kwa wewe nimekuchagua unitumikie dunia yote. Dunia sitaki kitu dunia. Hata kuoa ni dunia kwako katika kujua karama yako. Sitaki, nitumikie mimi Mungu mpaka umalize kazi. Uurithi ufalme. Mbona aliweza? Mbona Paulo aliweza? Mbona mtume aliweza? Watu karama zetu zinakufa kwa mambo kama haya. Zinadumaa, zinakufa kwa mambo kama hayo. Kuna wazawaza mke, unawazawaza mme, unawazawaza itakuwaje? Miaka izidi kwenda, msitazeeka, msheni. Wewe angalia roho yako kuurithi ufalme. Angalia kuponya roho, si angalia tazeeka, angalia kuponya roho yako. Mbinguni hakuna mke wala mume.
Hey.
Mbinguni wanaishi kama wanaishi mwili mmoja, hakuna mke wala mume katika ufalme. Wanaishi kitakatifu. Hakuna cha mume wangu si nini, hakuna cha mume wangu. Sijakuhubiri kusudi uache kuolewa. Maana wengine fahamu zetu zipo kwa wanaume na wanawake. Endeleeni kuwa akili, mimi nakupa mafundisho. Mimi nakuelekeza. Kalama nyingi zinakufa kwa ajili ya mahusiano. Zinakatika, zinakufa kwa sababu ya mahusiano. Mtu analia ameachwa labda na mume wake na ndani yake na unabii. Anakuwa ni mtu wa kulia, anatembea, analia, tembea. Saa ngapi karama itatenda kazi? Saa ngapi unabii utaonekana ndani yako? Saa ngapi ile karama itatenda kazi ndani yako? Muda wote usiku kucha unamwazia mwanaume. Mchana kucha unamwazia mwanaume. Au unamwazia mwanamke mchana kucha usiku kucha. Hiyo karama unaiua mwenyewe. Hauna hata muda wa kutafakari. Hauna hata muda kusema niseme na Mungu wangu ndani ya nisome na Zumaridi. Huna hata muda kusema na Zumaridi, unakufa, karama inakufa, inapotea. Sasa unapoteza kitu cha milele kwa kitu cha muda. Na yule aliyeweka ndani ya roho yako sio mwaminifu, bado ni mzizi, anakuletea magonjwa ndani.
Hey.
Anakuletea na ndani matatizo. Bado roho yako yote iko kwake. Kwa Mungu una serusi ya roho. Serusi umempa Mungu. Robo tatu yote umempa mwanaume. Matokeo yake karama inakufa. Karama inateketea. Huduma inakufa, inachinjwa. Na karama ikishawekwa ndani yako na Mungu Baba, ikifa Mungu anakudai. Utateketea jehanamu. Na Mungu aliweka karama ndani yako, kusudi lake uingize watu katika ufalme, na haujawaingiza. Karama imekufa kwa sababu ya mambo ya kidunia, mambo ya mume na mke imeua karama. Ukiwa na karama lazima ukubali kuitema dunia. Lazima ukubali kuitema dunia kwa pande zote. Lazima ukubali kuitema dunia. Hujakubali kuikanse dunia ndani ya roho yako, karama bado huwezi ukailea mpaka ukanse. Naposema dunia, ina maana mambo ya kidunia yote unajua kwamba haya yanakwamisha huduma yangu, yote unapaswa uyavue. Hapo ndipo utafaulu. Yote vua yote. Ndugu, hiyo ni dunia. Jamani ndugu zangu, jamani itakuwaje? Hiyo ni dunia. Si mume wangu, jamani itakuwaje? Dunia hiyo. Hiyo ni dunia. Lazima ukanseli dunia ndani yako. Unatakiwa kuponya roho yako. Roho yako unatakiwa uiponye. Na roho yako huwezi kuiponya ukiwa huna njia moja.
Nataka baba, nataka nimtumikie Mungu, nifike duniani, nitumikie Mungu. Hautafika kama hujakuwa na uamuzi. Hautafika duniani kama hujawa na uamuzi mmoja. Hautafika. Nataka nitembee dunia nzima, mataifa na mataifa. Hautafika mataifani mpaka dunia uiteme. Mungu aone dunia umeitema kabisa, haimo ndani yako hata chembe. Hata chembe itokemo makando kando ya kidunia yote. Yote kokota, umtangulize Baba, umtangulize Mungu kwa shughuli zako zote. Mungu awe mbele. Watu karama kubwa zinakufa kwa sababu ya nini? Dunia. Vipawa mmepewa makarama makubwa ya kushangaza dunia yanakatika ndani yenu. Kwa sababu ya nini? Uasherati. Umeona umekaa ndani yenu. Uasherati ni dunia imekaa ndani yenu. Karama zinateketea, huduma zinakufa. Vipawa vinaangamia, vinazama, vinadidimia. Mambo aliyowatengenezea Mungu ni makubwa mkifaulu. Laiti mkifaulu ni makubwa sana ambayo Mungu amewaandalia katika Agano la Saba. Ni mambo makubwa ya kushangaza dunia. Ni mambo ya kushangaliwa na watu. Ni mambo makubwa ya ajabu ya kushangaliwa na wanadamu, ya kushangaliwa na watu. Yaani mtu atamani kukimbia kushika hata mkono hivi, lakini hawezi kufikia. Jinsi kilivyokuwa umezongwa na watu. Vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yenu lakini hamvitumii. Vya kukimbiliwa na jamii, vya kusongwa na watu, na uko kwenye gari juu, watu wamemiminika hivi hata rahisi zaidi. Kalama ambayo Mungu amepanda ndani yako ni ya kushangaza watu na kuna mpaka vichwa, ni nani huyo? Lakini sasa tunashindwa kwa sababu dunia bado ipo ndani yetu. Mungu anashindwa kuboresha ile karama. Na wakati na majira na saa ya kuboresha karama ni huu. Huu ndio wakati wa kuboreshewa karama yako. Haya ndio majira ya kuboreshewa karama yako. Huu ndio muda wa kuboresha huduma yako ambayo Mungu ameipanda ndani yako. Na anaiboresha kupitia jinsi unavyokubaliana naye. Mafundisho anavyokupa ndio yanaboresha karama yako, ukiyapokea, ukiyaamini katika roho, Mungu anazidi kuboresha karama yako na kuweka nguvu kubwa ndani yako. Umeona? Usitegemee kama sana mtoto anakuambia mimi sisomi saa hizi. Nitasoma nikiwa na miaka 20. Ndio nitaanza darasa la kwanza, ameshachelewa. Nitaanza la kwanza nikiwa nimeshafikia miaka 20 nitaingia la kwanza. La saba ana 27. Form 1, form 2 na miaka 30. Ameshachelewa huyo. Ndivyo ilivyo hata wewe. Wakati wa kuboresha karama yako, karama na huduma ambayo Mungu amepanda ndani yako ni huu. Na karama yako inaboreshwa kupitia mafundisho unayopewa. Maelekezo unayopewa yanaboresha karama yako. Unaambia Mungu hapendi hiki. Haya mafundisho ni neno. Neno ni Mungu. Unapolisikiza neno kiundani zaidi, umemsikiza Mungu na Mungu anakaa ndani yako, anaboresha kilichoko ndani yako wewe. Una karama ya uinjilisti ili uhubiri vizuri, mafunuo yatoke, watu washangae, dunia isikize fundisho lako. Wakati ndio huu wa kupandiwa mafuta, wa kuboresha uinjilisti wako, wa kuboresha walimu wako, wa kuboresha utume wako, wa kuboresha unabii wako. Wakati ndio huu wa kuboreshewa karama iliyowekwa ndani yako. Inafuliwa, inasafishwa, inatakaswa, inaondolewa makando kando, inatolewa giza. Wakati ndio huu. Na kama hautanisikia utachelewa. Panakucha ndio unashtuka na wewe. Unashtuka pameshakucha, jua limeshafika hapa. Ndio unashtuka. Wenzako waliokuwa wametuliza fahamu wananeemeka tu. Wanatenda makubwa, wanainua vilema, wanainua wafu, wanatenda mambo makubwa. Wewe umezubaa. Wakati ndio huu hapa. Achana na mambo ya dunia. Weka pembeni dunia. Weka pembeni mambo ya kidunia yasiyompendeza Mungu, mwatumishi. Weka pembeni. Hakuna mtu atakaye kufa hapa. Mungu mliyemkimbilia Simamia kwa yote. Hakuna mtu kufa. Sitakufa labda na njaa aufi. Mungu uliyemkimbilia yeye anajua. Kama kufa na njaa mimi ndio ningekufa. Kama kufa ningekufa mimi na mtoto na nikiwemo. Mimi na mtoto. Lakini nipo na mtoto wangu yupo. Sikufa. Huu ndio muda wa kuboresha huduma zenu. Mtaboreshewa lini karama zenu? Wakuboresha karama zenu ni Zumaridi. Mtabaki kutangatanga hapa duniani mpaka mtashangaa. Huduma ukianguka ndani yako kaipoteza kaidondosha, utabaki kutangatanga mama mpaka utashangaa hapa duniani. Network zote Mungu anazifunga kwako. Mbingu haikutazami. Mbingu imenuna. Imenuna kwako. Haikuangalii. Mambo yote ya duniani yanaharibika mpaka ya mbinguni. Simameni mbele za Mungu. Yakubalini yale anayowaambia Mungu awabadilishe. Yapokeeni yale anayowaambia kenda ndani yenu atakase karama zenu. Haya yote ninayoyaongea, wewe ambaye karama yako imekufa na ifufua kupitia maneno haya. Haya maneno yote ninayoongea mahali hapa yanabusti karama yako iliyokuwa imekufa. Unarudishiwa vitu vyote ambavyo kwa vimeshalala ndani yako vinarudishwa na Mungu. Mungu anavirudisha endapo utakapokuwa unayapokea. Neno pekee, mitume wa Yesu waliinua vilema kwa neno la Kristo. Yesu hakuwapa kama inua kilema kwa hapa hivi kimwili. Mafundisho ya Yesu Kristo yalimuinua, yaliwainua mitume. Maelekezo ambayo Yesu aliyokuwa anayatoka mitume, mitume wake walipata mamlaka. Mitume wake waliinua wafu kwa sababu ya mafundisho, maelekezo. Aliwafanya kuwa wanafunzi. Yeye akawa mwalimu wao. Ule walimu aliyokuwa na uongozi anaufundisha pale ulizaa matunda kwa mitume. Na Zumaridi leo ni mwalimu wenu. Hapa amesimama kama mwalimu na nyinyi mmesimama kama wanafunzi. Mnapokea elimu kutoka kwa Mungu ndani ya Zumaridi.